Mchezo wenu dhidi ya Kipanga.
Ya leo ndo siku yetu ya mwisho ya kambi hapa visiwani Zanzibar. Nacheza mchezo wetu wa mwisho hii leo dhidi ya Kipanga Football Club. Tunaamini utakuwa ni mchezo mgumu, utakuwa ni mchezo mzuri. Kipanga wakiwa wanajiandaa na michuano ya kombe la shirikisho Afrika, the same to Simba tunajiandaa na michuano ya ligi mabingwa barani Afrika. Kwa hiyo kipimo sahihi cha Kiafrika na kwenda kukipata hii leo kutoka kwa vijana kutoka Kipanga. Tunaamini utakuwa ni mchezo mzuri. Tunaamini kocha Mwalimu Mgunda ataenda kupata kitu kizuri kwenye mchezo huu wa leo. Mchezo dhidi ya Malindi, Mwalimu Mgunda na msaidizi wake Selemani Matola, kuna kitu cha kiufundi wamekiona. Hii leo dhidi ya Kipanga kuna kingine cha kiufundi wanakwenda kukiona, na hatimaye wakijumlisha kile ambacho tumekipata kwenye mechi mbili, jumlisha na mazoezi ya hapa Unguja, basi timu yetu itakuwa kwenye nafasi nzuri ya kupiga hatua.
Morali ikoje kwa wachezaji kuelekea mchezo?
Morali ni kubwa, ni mechi ya kirafiki lakini dhana yao ni kuhakikisha kwamba wanashinda mchezo wa leo. Wanashinda mchezo wa leo kwa sababu Simba ni klabu kubwa. Simba haina mechi ya kirafiki. Mashabiki wa Simba hata ukipoteza mchezo wa kirafiki, hata ukicheza mchezo wa kirafiki, wao wanahitaji tu kupata matokeo. Kwa hiyo wachezaji wanalifahamu hilo, na morali na confidence ni kubwa kuona kwamba tunapata matokeo kwenye ushindi wa leo, lakini kubwa kabisa ni progress ya kikosi kuona kwamba tumeshinda, lakini mipango kwenye timu inaonekana ya kutafuta bao, ya kudefend na ya kushambulia.
Mchezo dhidi ya Malindi tuliona washabiki walijitokeza kwa wingi sana. Unapata taswira gani kuelekea mchezo huu wa jioni ya leo?
Ya, tunatarajia vile vile mchezo wetu wa leo utakuwa na mashabiki wengi, japo mchezo dhidi ya Malindi ilikuwa ni weekend, Jumapili, mashabiki wengi wako nyumbani na muda unaruhusu wakaja uwanjani. Mchezo huu dhidi ya Kipanga ni katikati ya wiki, labda kwa sababu ya muda unaruhusu wanaweza kaja uwanjani, lakini tungependa kuona mashabiki wakija kwa wengi uwanjani kwa sababu tumewaletea timu yao hapa Zanzibar, waje waione timu yao, waje wafurahie na timu yao. Kwa hiyo tunaamini mashabiki wa Zanzibar watakuja kwa wingi uwanjani, na Simba ameshakuja mara kadhaa hapa, mara nyingi huwa tunajaza uwanja Amani. Kwa hiyo sitegemei kama kutakuwa na utofauti wowote katika mchezo wa leo.
Kiujumla, labda ukimtazama ziara ya Zanzibar toka mmeanza safari mpaka hapa ambapo mnakwenda kucheza leo, katika mnakwenda kuhitimisha katika mchezo wenu wa mwisho, vipi ziara nzima kiujumla, kile ambacho mlikuwa mnakusudia tunaweza kusema mmekipata kwa usahihi?
Ya, tumekipata kwa asilimia kubwa. Kwanza utulivu, lakini pili control ya wachezaji. Unajua kama tungekuwa Dar es Salaam, maana yake ni kwamba wachezaji tungekuwa tumewaruhusu wanakwenda nyumbani, wanakuja mazoezini, control inakuwa ngumu. Lakini kwa kukaa hapa Zanzibar, kukaa hapa Unguja, maana yake ni kwamba unapata control ya wachezaji. Hilo la kwanza wanakuwa wamefanikiwa. Lakini pili ni ule utulivu, ukiwa zako huku Unguja hakuna shida wala kelele za kimjini mjini zile, unapata ule utulivu. Lakini kiufundi ina faida kubwa sana, sababu Mwalimu Mgunda anapata muda wa kufanya mazoezi wa kutosha na wachezaji wake. Lakini vile vile mechi mbili hizi za kirafiki, kwa mwenyewe uliona mechi dhidi ya Malindi ilikuwa very tough game. Ni aina ya mechi ambayo unahitaji kucheza kwa ajili ya kuongeza fitness ya wachezaji wako pamoja na technical kwa wachezaji wako. Kwa hiyo ziara yetu ya hapa visiwani Zanzibar imekuja katika wakati sahihi sana, na sisi kama Simba tunawashukuru pakubwa ZFA kwa mwaliko huu. Hakika ziara hii imetunufaisha.
Tulishuhudia Peter Banda alipata majeraha katika mchezo dhidi ya Malindi. Hali yake iko vipi mpaka sasa?
Hali yake anaendelea vizuri. Bega liliteguka baada ya kuanguka vibaya akiwa anamiliki mpira, lakini alipatiwa matibabu pale uwanjani na siku mbili hizi amepatiwa matibabu, anaendelea vizuri, yupo gwede gwede.
Kupitia mitandao ya kijamii kuna video inasambaa ya wachezaji wawili Dejan Djordjevic pamoja na Okrah ikionekana kama sintofahamu katika mchezo uliopita. Pengine waondoe hofu wana Simba, hali iko vipi ndani ya kambi, lakini pia kwa wachezaji kiujumla na benchi la ufundi?
Hali ni shwari sana, japo watu wanajaribu kulikuza inaonekana ni jambo fulani kubwa hivi, lakini kiuhalisia haliko hivyo. Kwanza ni muhimu kuelewa kwamba kushikana, kutishana ama kuzozana kwenye mpira wa miguu ama kwenye mchezo wote ambao watu wanatumia nguvu, ni lazima kitu kama hicho kitokee. Haijalishi ni mechi ya kirafiki, haijalishi ni mechi ya mashindano. Ukiachilia mbali kwenye mechi tu, hata mazoezini watu huwa wanagombana, ni swala la kawaida sana. Lakini vile vile Ni swala ambalo limewahusisha wachezaji wawili pekee, Dejan na Okra. Kwa hiyo kusema kwamba hali si mambo, hali ya mambo si shwari ndani ya Simba ni kutukosea wana Simba na kuwakosea wachezaji wengine ambao wapo kwenye amani zao. Lakini lile baada ya kutokea lilimalizwa pale pale uwanjani. Mwalimu Juma Mgunda na Selemani Matola na meneja Patrick Remam pale pale wakati wanavutana Dejan na Okra walilimaliza, kila mmoja akakaa, na baadaye baada ya tempo kuisha, tulivyorejea kwenye vyumba vya kubadilisha nguo likazungumzwa likamalizwa pale pale, kila mmoja akashake hand na mwenzie, maisha yakaendelea. Tukatoka hapo tukarejea kambini, mazungumzo yakaendelea, na baada hapo mazoezini juzi na jana, kama hakuna kilichotokea. Kwa hiyo ni masuala ya kawaida, lakini watoe hofu na Simba kwamba yamekwisha, maisha yanaendelea.
Kwenye hapo kwisha na maisha kuendelea, kwa wale ambao wanaendelea kupublish kwenye mitandao ya kijamii, wengi wanajiuliza shida kubwa ilikuwa ni nini? Wewe ni meneja habari na mawasiliano, labda uwajuze sasa.
Yalikuwa ni mazungumzo. Sasa mtu akiwa ametoka kuvuja jasho, tempo inakuwa ni kubwa. Dejan alimwambia mwalimu, kuna sehemu nilikuwa kwenye nafasi nzuri ya kufunga, lakini Okra hakunipa pasi. Kwa hiyo pasi ile Okra hakupenda ile accusation, zile tuhuma kuzipenda, akamwambia hata mimi niko kwenye nafasi nzuri ya kufunga. Kwa hiyo yale majibizano ndio akajua, wewe basi mwalimu, tulieni tulieni, kaeni hapa mnywe maji, jambo likaisha.
Cha kuongezea Ahmed, tuzungumzie pia ziara ambayo umefanya kutembelea matawi mbalimbali ya Simba Sports Club ambayo kwa muda mrefu pengine huwa wanawasubiri viongozi wa Simba wawaone na hatimaye waliweza kukuona pale jana.
Simba ni ya watu, Simba ni ya wanachama, Simba ni ya mashabiki. Kwa hiyo unapopata fursa ya kwenda sehemu, kama ni mkoani, kama ni wapi, lazima uende ukawatembelee wenye Simba yao. Hawa watu ndio ambao wanaifanya Simba ipo mpaka hii leo. Na Simba ingeweza kufa miaka mingi huko zamani, ama Simba ingeendelea kuwa timu ndogo kama timu nyingine za Tanzania kama isingekuwa na watu wengi, isingekuwa na watu madhubuti. Kufika sehemu kama hii, unakwenda kuwatembelea, unakwenda kuwasalimia, na wao wajione kwamba Simba yao iko pamoja nao. Kwa hiyo jana tulikwenda Nungwi, tukazungumza na watu wa Nungwi, lakini vile vile tukazungumza na watu wa Bushoe. Wamefurahi na kwa kuwa tu ni muda ni mchache, lakini wakati mwingine tukirudi visiwani Zanzibar tutakwenda kuangalia maeneo mengine ya Makunduchi pamoja na matawi ya hapa mjini Unguja, kwa ajili ya kuwasalimia, kuzungumza nao. Hawa ndio ambao wanaipa pumzi Simba. Siku hawa wakisema sisi sio Simba, na Simba inakufa kifo cha kawaida siku hiyo.
Kwenye ziara yako ya jana liliibuka swala la usajili wa mchezaji Cesar Manzoki, na kwa shabiki mmoja akihitaji kupata taarifa rasmi, unadhani nini ambacho wanakuwa na hisi sintofahamu? Bado hawajapata mtu sahihi katika eneo lile la safu ya ushambuliaji, ama ni kwa sababu inawauma kumkosa Cesar Manzoki?
Labda kwa sababu inawauma, lakini kusema hatujapata mtu sahihi inaweza ikawa haina uhalisia. Kwenye eneo la ufungaji tuna Moses Phiri, General anafanya kazi nzuri iliyotukuka. Tuna Dejan Djordjevic, muda si mrefu mtaanza kuandika idadi yake ya magoli. Habib Haji Kiombo naye anakuja sawa sawa. Captain John Raphael Bocco ameshapona, amerejea. Kwa kwenye eneo hilo Simba tuko salama sana, tuko vizuri mno. Ni kwa sababu washabiki wa Simba walikuwa na kiu kubwa na Cesar Manzoki, na ndio maana bado wengine wanaishi kwenye ndoto ya kumpata. Lakini nikamjibu very clear kwamba Cesar Manzoki ni mchezaji wa timu huko China. Kwa hiyo kwa sasa kama Simba tumeshafunga masuala mazima ya usajili wa ndani wa ndani, wa nje wa nje, tunahangaika na wa ndani. Simba isonge mbele.
Zungumza na mashabiki sasa kuelekea mchezo katika dimba la Amani.
Tukutane jioni saa 2 usiku tukishashiba zako, tukishashiba Zanzibar pizza, shawarma pamoja na urojo. Unajua kuna kula sana vitu laini, yes. Ukishaviweka tumboni na juisi ya miwa unakuwa na energy ya kutosha na nguvu nzuri. Alafu tunakutana pale Amani, tunaishangilia Simba yetu. Baada hapo mnyama anarejea Dar es Salaam, anaenda kuanza kibarua na Dodoma Jiji FC. Baada hapo naenda zetu Angola kwenda kumalizana na Primeiro de Agosto. Kwa hiyo mimi niwakaribishe sana mashabiki wa Simba, tukutane Amaan Stadium. Tukimaliza hapa tuondoke nao mashabiki, twende nao Benjamin Mkapa. Tukitoka Benjamin Mkapa wasiende Angola mbali, warudi zao Unguja watusubiri. Alafu tukirejea kwenye mechi ya marudiano hapa dhidi ya Primeiro de Agosto Tukaujaze Benjamin Mkapa.
Wasikia mashabiki wa Simba kwa wanasema bwana, tunataka tena kiatu kama kile cha Sakho.
Litapatikana. Na magoli haya ya hatua za awali yangekuwa yanahesabiwa, lile goli la General Moses Phiri aliwafunga Nyasa Big Bullets pale Malawi lingeweza kuingia kwenye orodha, lakini bahati mbaya hayahesabiwi. Kwa hiyo tunaanza upya, tukiingia hatua ya makundi inshallah tutafunga sana magoli mazuri. Simba tunafunga magoli fulani mazuri hivi ya kuvutia, ya kuwashawishi watu, magoli ambayo yanaingia kwenye orodha ya kuwania kiatu bora cha dhahabu.